Kwa jina naitwa Jamali Baruti, ni meneja anahusika na mapitio ya tathmini ya athari kwa mazingira na jamii katika makao makuu ya Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kwa ujumla kwa sasa kumekuwepo na ongezeko kubwa sana la utoaji wa vyeti vya mazingira. Na kama mnavyofahamu ni kwamba sasa hivi usajili wa miradi na uchakataji unafanyika kwenye mfumo wetu wa usimamizi wa miradi ambao kwa Kiingereza unaitwa Project Management System. Mpaka kufikia leo mchana, jumla ya miradi ambayo imesajiliwa kwenye mfumo wetu ni karibu miradi 9533. Na kufikia sasa kwa sababu mradi huu mfumo huu ulianza mwaka 2020 mwezi Julai. Kwa hiyo tunavyo kama sasa miradi 9533 ambayo imesajiliwa, lakini kati ya hiyo tayari tumeshatoa vyeti 3577 ikijumlisha tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mwitikio mkubwa sana sasa hivi wa ufanyaji wa tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo inaelekea kwamba hata mwitikio umekuwa ni mkubwa zaidi.
Kwa majina naitwa Onesmo Ndinga, ni mwanasheria wa NEMC. Kuhusiana na mafunzo ya leo, yalikuwa ni mafunzo kwa ajili ya wanahabari juu ya majukumu ya baraza na sheria za usimamizi wa mazingira pamoja na kanuni zake. Mafunzo haya yamehusisha kwa upande wa sheria mama ambayo ni sura ya 191 pamoja na kanuni zake, kanuni zilizowasilishwa zikiwemo kanuni za piga marufuku mifuko ya plastiki na kanuni za taka ngumu. Kuna adhabu ambazo zimeainishwa kwa watu wote ambao watabainika wanatengeneza mifuko ya plastiki ambayo imepigwa marufuku. Adhabu hizo zimeainishwa kwenye kanuni, ikiwamo adhabu ya faini pamoja na kifungo. Lakini pia baraza limepewa mamlaka ya kufifilisha makosa iwapo muhusika atakiri kosa, basi kosa hilo linaweza kufifilishwa na muhusika akapigwa faini badala ya kuendelea na kesi mahakamani. Ikumbuke kwamba makosa yote ya mazingira ni makosa ya jinai, hivyo sheria za makosa ya jinai zinahusika pale ambapo kunakuwa na ukiukaji wa sheria hizo.